Mchezaji nyota wa kabumbu nchini Brazil ambaye alichezea timu ya Barcelona kwa muda mrefu, vilevile na timu ya Paris Saint Germain ya Ufaransa kwa muda mrefu, amehukumiwa kifungo cha miaka 4.5 gerezani baada ya kukutwa na hatia ya ubakaji. Mchezaji huyo nyota anayefahamika kwa jina la Dani Alves amehukumiwa kifungo cha miaka hiyo 4.5 baada ya kukutwa na hatia ya ubakaji, kitendo ambacho kimefahamishwa kwamba alimbaka mdada mmoja mnamo mwaka 2022 katika mkesha wa mwaka mpya mwaka 2022 katika mgahawa mmoja unaopatikana mjini Barcelona, mdada ambaye ametajwa kuwa alikuwa na umri wa miaka 23. Kwa hiyo Alves baada ya kukutwa na hatia, mahakama ya Barcelona imemhukumu mchezaji huyo nyota kifungo cha miaka 4.5 gerezani. Tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili mchezaji huyo zinafahamisha kwamba kitendo hicho ambacho kinatajwa kwamba ni kitendo cha ubakaji, imethibitishwa kwamba kitendo hicho kilifanyika katika choo kimoja katika mgahawa huo unaopatikana mjini Barcelona. Inatajwa kwamba Alves aliweza kuingiza utupu wake katika utupu wa mwanadada huyo, na vipimo vimethibitisha kwamba mchezaji huyo alimwingilia mdada huyo bila mwanadada huyo kuweza kuridhia. Baada ya vithibitisho hivyo kufikishwa mahakamani na ushahidi wa kutosha, mahakama hiyo ilikuwa ikifahamisha kwamba mchezaji huyo iwapo atakutwa na hatia ya kumbaka mdada huyo, basi atafungwa kifungo ambacho hakitokuwa chini ya miaka 9. Lakini kutokana na ushirikiano ambao Alves alionyesha katika uendeshaji wa kesi hiyo, imepelekea mahakama kuweza kupunguza adhabu hiyo ya kifungo cha zaidi ya miaka 9 na kuweza kumhukumu kifungo cha miaka 4.5 gerezani. Na vile vile inatajwa kwamba hukumu hiyo imetolewa wakati ambapo Alves akiwa mahabusu kwa muda wa miezi 13 katika moja ya vituo vya polisi mjini Barcelona kwa muda wa miezi 13. Na upande wa mdada huyo ambaye aliyemshtaki Alves, wakili wake ameweza kufahamisha kwamba hukumu ambayo imetolewa na mahakama ya Barcelona dhidi ya Alves ni hukumu ya haki na ambayo inaridhisha upande wa mdada huyo aliyemshtaki Alves. Huku upande wa wakili mtetezi wa Alves anafahamisha kwamba hukumu ambayo imetolewa ni kinyume kabisa, kwa kuwa kila wakati Alves alikuwa akifahamisha kwamba mdada huyo aliamua tu kuweza kumshtaki Alves ili aweze kujikusanyia kiwango kikubwa cha pesa, na vile vile mahakama imeweza kupunguza adhabu dhidi ya Alves kwa kuwa tu Alves aliweza kuonyesha ushirikiano na kuweza kutoa fidia, aidha kumlipa fidia mwanadada huyo ili aweze kuzima moto. Na wapenzi wa soka na hususan wapenzi wa Alves wanafahamisha kwamba ni kitendo kisichoridhisha kabisa kuona Alves aliweza kuzuiliwa kwa muda wa zaidi ya miezi 13 wakati ambapo mahakama ilikuwa haijatoa maamuzi kuhusu tuhuma zilizokuwa zikimkabili Alves na kudai ya kwamba Alves pia anahitaji kulipwa fidia. Wanasheria pia wanafahamisha kwamba Alves aliweza kuzuiliwa mahabusu kwa muda wa miezi 13 kwa hofu ya kwamba pindi ambapo angekuwa huru kwa muda basi angeweza kukimbilia nchini Brazil, na ukizingatia kwamba kati ya Brazil na Hispania hakuna makubaliano yoyote kuhusu wahalifu, pindi ambapo mhalifu mmoja anaweza kukimbia kutoka Brazil na kwenda nchini Uhispania, basi jeshi la polisi la Uhispania haliwezi kumkamata mhalifu huyo na kuweza kumrejesha nchini Brazil. Na vivyo hivyo pindi mhalifu atakapoweza kutoroka nchini Uhispania ambapo anakabiliwa labda na tuhuma aidha mashtaka na kukimbilia nchini Brazil, vivyo hivyo Brazil haiwezi kumkamata mtuhumiwa huyo na kuweza kumrejesha nchini Uhispania. Hivyo basi ndio maana mahakama ya Uhispania ilichukua maamuzi ya kumweka mahabusu kwa muda huo wa miezi 13 Alves ili asiweze kutoroka kwa njia moja au nyingine. Na katika mitandao ya kijamii kunatolewa wito na wapenzi wa watu mashuhuri ulimwenguni ya kwamba watu mashuhuri pindi wanapokuwa katika ghafla tofauti, basi waweze kujilinda inavyostahili dhidi ya wanawake ambao hujilengesha kwa watu hao ili waweze kuwabambikizia kesi na baadaye kuweza kujikusanyia kipato. Unasemaje kuhusu hukumu hiyo ambayo imetolewa dhidi ya Alves? Tuachie komenti yako. Ukijiunga na channel yetu inatosha kuwa mchango wako kwetu. Asante.